Sasa kwa taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya Yanga inaonyesha ya kwamba Bernard Morrison ameshaanza kufanya mazoezi huku akiwa na wachezaji wenzake wa klabu ya Yanga. Hii ni moja kati ya jeuri kubwa kabisa ambayo klabu ya Yanga wanaendelea kuonyesha ya kwamba wao ni moja kati ya klabu kubwa kabisa hapa Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya Yanga iliweza kumchukua Bernard Morrison akitokea katika ligi ya South Africa, lakini klabu ya Simba ikaweza kufanya ujanja ujanja, ambapo klabu ya Simba iliweza kumtoa Bernard Morrison, huku ikikumbukwa ya kwamba Yanga walikuwa bado wanaendelea kumuhitaji. Lakini kwangu mimi ninaweza nikasema ya kwamba vilabu hivi viwili kati ya klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga ni moja kati ya vilabu ambavyo kila siku vinaendelea kushindana ya kwamba ni nani mkubwa katika ligi kuu ya Tanzania. Sasa kutokana na kigezo cha Yanga kuweza kumng'oa Bernard Morrison katika klabu ya Simba, hii inaonyesha ya kwamba Yanga wanaendelea kuonekana ya kwamba wao ni moja kati ya klabu kubwa kabisa katika ligi kuu ya Tanzania. Lakini kigezo cha Yanga kuendelea kumchukua Bernard Morrison katika klabu ya Simba, mashabiki wengi wa klabu ya Yanga hawajaweza kupokea kwa furaha kubwa ujio wa Bernard Morrison, huku ikumbukwe ya kwamba Morrison aliweza kutoka katika klabu ya Yanga kwa mbwembwe nyingi pamoja na fujo nyingi. Kigezo hicho cha kuondoka kwa fujo nyingi pamoja na mbwembwe kimeweza kumfanya Bernard Morrison kutopendwa na mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini kigezo kingine ambacho mashabiki wa Yanga hawataki ama hawajafurahia ujio wa Morrison katika klabu ya Yanga ni kutokana na tabia yake mbovu ambaye anaendelea kuionyesha. Lakini ikumbuke kabisa katika klabu ya Simba Morrison aliweza kusimamishwa na viongozi wa Simba kutokana na utovu wa nidhamu. Basi wapo mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanasema ya kwamba usajili huu wa Morrison kuweza kurejea katika klabu ya Yanga ni kwa nini ameweza kurudi, ingawa ikikumbukwa ya kwamba ametoka katika klabu ya Simba kwa utovu wa nidhamu. Sasa kama mchezaji utovu wa nidhamu kila siku unaendelea kuonekana kwake, ni nini ambacho kimeweza kumvutia kurudi katika klabu ya Yanga? Lakini kwangu mimi nasema ya kwamba kigezo cha Yanga kumchukua Morrison kutoka katika klabu ya Simba ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba klabu ya Yanga wamedevelop katika masuala mazima ya kuonyesha wao ni moja kati ya klabu kubwa kabisa katika ligi kuu ya Tanzania. Sasa kama bado hujawa memba wa Mpekuzi Online TV, ya kupasa ubonyeze neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari hizi punde tu tunapokuwa tunaziachia. Asante, endelea kutazama Mpekuzi Online TV.